Tunatafakari zaidi juu ya mambo ya mbinguni, na tukumbuke wote tungali hapa duniani, bali si wote ni wasafiri. Sisi wote ni wasafiri, tuko safarini. Kama ulidhani kwamba umeshafika mwanzo na mwisho ni hapa, hapana. Tuko wapi? Mwangalie msafiri mwenzako. Aha. Au tuseme ni abiria mwenzako. Wamewahi kupanda gari kwenda mahali popote? Ha? Hapa mkisafiri mnaenda zaidi wapi? Paroko hapa watu wanaendaga wapi zaidi? Aha. Hapo mtoni tu na hawapandi gari. Zaidi nadhani wengi tunaendaga Arusha, Karatu na kadhalika, na tunatumia vyombo vya gari, sio? Ha? Sasa nitumie mfano huo kusema kwamba kama vile unavyokaa kwenye gari unasafiri kuanzia sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hapa duniani ndio tulivyo sisi wote hapa ni wasafiri. Kuna wanaosafiri kwa mwaka mmoja, wanaosafiri kwa miaka 2, kuna wanaosafiri kwa miaka 10, wengine 40 na kadhalika. Ingawa mimi nitaizidisha 100, safari yangu itakuwa ya miaka 100 na kadhalika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposafiri hapa, maana yake tunaelekea wapi? Mbinguni. Somo la kwanza tumelisikia katika Makabayo wa pili, mama mwenye watoto vijana 7 waliokamatwa kwa kosa moja tu. Kosa mmelisikia? Kosa la kukataa kula nguruwe, kukataa kula bainamo, kusema tu bainamo saka ndiyo ilikuwa kosa lao. Tumsifu Yesu Kristo. Kukataa kula nguruwe. Ungekuwa wewe ungekataa nguruwe hiyo, si ungekula tu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuzane kwamba na mimi pia ningekataa kula. Kosa ilikuwa kukataa kula nguruwe. Vijana 7 na mama yao, na walikamatwa wakaletwa mbele ili kuhukumiwa. Wakaanza kuwachinja, walianza na ulimi, na wanapowachinja wao wakasema, hatutakosea sheria ya manabii na Torati kwa ajili ya kula nguruwe. Na wakasema kabisa, kwa sababu tunaamini Mungu atatuokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatuokoa, atatupa uzima usio na mwisho. Kwa nini walikataa nguruwe? Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza inaelezea kwamba hao waliokataa nguruwe ni swala la kuwa kwamba wao hawakutaka kukosea sheria na Torati na manabii. Hawakutaka kujinajisi wenyewe. Sisi wengine kuna vitu ambavyo tunakuja tu tunafanya tu bila kujali. Wewe fanya hiki, hauna msimamo wa imani yako, fanya tu, tutaona kesho, tutaona kesho yake itakuwaje. Unaambiwa usifanye hiki, unafanya tu. Ah, sisi tufanye tu aise, sisi tutaona kitakachotokea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaalikwa kuwa na misimamo katika imani yetu, lakini pia vile vile kutumainia maisha yajayo ya kwenda mbinguni. Tunasikia wakati wanawaua au vijana walisema, tunasikia yule kijana mkubwa anamwambia mtesi wake, unatuua katika maisha ya sasa, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua siku tuliyokufa kwa ajili ya amri zake, hata atatupa uzima wa milele. Atatupa uzima wa milele. Kama tulivyosema kwamba sisi hapa ni wasafiri, maisha yetu yawe maisha ya matumaini. Tutumainie kwamba tunaposafiri hapa lazima safari ifike mwisho. Mara nyingi nasemaga kama hutaenda mbinguni ni bora usingezaliwa. Kama hutaenda mbinguni ni bora usingekuwa Mkristo. Kwa sababu yetu sisi wote kuwa Wakristo ni mwisho tuende wapi? Mbinguni. Sio kwamba tumiliki mashamba mengi, a. Sio kwamba tujenge manyumba mengi sana, a.
Vyote ni vya msingi, tunavihitaji. Mashamba tunayahitaji, magari tunayahitaji, majengo tena marefu kubwa tunayahitaji, lakini hayo yote yatusaidie mwishowe tuende wapi? Tuende wapi wapendwa? Mimi lazima muongee hadi kule mwisho niwasikie wote. Twende wapi wapendwa? Twende mbinguni. Wangapi watakaoenda mbinguni? Kuna baadhi watabaki sana sana, wanaume naona wana mashaka. Jamani, mtaenda mbinguni? Tumsifu Yesu Kristo. Somo la pili katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya 16, Paulo anarejea hapo hapo kwamba Watesalonika hata kama wanapitia changamoto wawe na matumaini makubwa, siku moja waende kwa muumba wao. Anawakabidhi katika Kristo, awe tumaini lao, awe kimbilio lao, awe yeye tegemeo kwa maisha yao yajayo. Kumbe ujumbe mahususi wa Dominika ya leo unatuhasa wote kwa pamoja, tusiangalie hapa duniani tu, maana dunia inaweza ikatupoteza, dunia inaweza ikatudanganya, dunia inaweza ikatujazia starehe tukafikiria kwamba kila kitu ni hapa hapa. Hapana, wote waliobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, matumaini yawe kwamba hata kama hapa tunateseka, hata kama hapa tuna mahangaiko, lazima mwisho yote yaishie wapi? Mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye somo la kwanza, kwa nini vijana saba wanapata ujasiri sana? Wanajua kwamba tunapokufa hapa duniani tunangojea ufufuko. Katika na sadiki tunasema tunangojea ufufuko wa wafu. Katika ufufuko huu wa mwisho kuna kuunganika. Wagereki wanasema eskatos. Kuna kuunganika kule mwishowe, tunaunganika na tunapewa miili ile iliyotukuka. Hapa tunakufa, tunazikwa ardhini, na wakati tunazikwa tunaambiwa mavumbi yametoka na umerudi, lakini Bwana atakufua siku ya mwisho. Kumbe hata kama tunakufa, tunawekwa ardhini, tunasubiria kwamba siku ile ya mwisho miili yetu iliyotukuka itaunganika na Kristo, tuwe wapya kama yeye alivyo. Sio hadithi tu, lakini ndiyo imani yetu, ndiyo matumaini yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa somo la Injili tunapewa kihadithi kia ajabu ajabu. Kwanza wanasheria na Mafarisayo wametengeneza kihadithi cha ajabu ajabu. Niwaambie kabisa, hii hadithi sio ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Wamemwambiaje? Tunasikia kwamba Musa alituambia mwanamke akiolewa na mwanamume asipozaa, mwanaume huyo akifa, huyo mwanamke achukuliwe na ndugu yake. Hapo wamenukuu vizuri. Hilo ni fundisho la Musa na Torati, wamenukuu vizuri. Lakini hapo katikati wakaanza kudanganya kama mtu anayetega mtego kabisa. Wakamwambia huyo mwanamke binti aliolewa na wa kwanza akafa bila kuacha mtoto. Ndugu yake wa pili akamchukua na yeye pia akafa bila kuacha. Jamani, mnanisikia na mnanielewa? Niongee kila Kiswahili kinatosha? Tumsifu Yesu Kristo. Au niongee Kiganda? Nikiongea Kiganda watanielewa? Wakaongezea watatu, wanne, akasema hadi wa saba. Huyu mwanamke alikuwa na shida gani? Wewe jiulize, huyu mwanamke alikuwa na shida gani? Umeolewa wa kwanza amekufa, ndugu yake wa pili amekuchukua watatu amekuchukua na watatu ana hadi wangapi? Jamani, hiyo inawezekana? Ha? Anakuaka inawezekana jamani? Hiyo haiwezekani. Kwani hao ndugu wote saba ni vichaa? Ndugu yako wa kwanza amemuoa amekufa, wa pili ameua, na wa nne amesimama hapa na mimi nichukue, ni vichaa?
Jamani, inawezekana? Tunasema kabisa kama ni kweli, bila shaka huyo mwanamke alikuwa na irange. Na wale wote waliomuoa wote walikuwa na nini? Na nini? Sasa tuseme kweli kwamba hadithi hii ni ya utapeli utapeli na uongo uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata kama sio ya kweli, kuna vitu vinavyotufundisha sisi, na mafundisho haya tunayatoa katika majibu ya Yesu. Cha kwanza, Bwana wetu amewaambia kule mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuoa wala kuole. Sio kwamba Yesu anasema ndoa ni mbaya. It's not like he's downplaying marriage. Ndoa ni mbaya, hapana. Anachomaanisha kwamba kule mbinguni, maisha ya mbinguni sio maisha ya mwili, kwa sababu wanaooa na kuolewa ni wana wa nini? Wa mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize jirani yako, unaelewa wewe? Kule mbinguni sio maisha ya mwili. Tunasema kule mbinguni hakuna njaa, kule mbinguni hakuna magonjwa, kule mbinguni hakuna uchawi, hakuna darusa. Kule mbinguni hakuna tamaa, hakuna kumiliki. Wote mbinguni tunamuona Bwana kama alivyo, na daima tunamsifu na kutukuza jina lake. Hakuna kuishi chini ya mamlaka, kwa sababu kungekuwa na kuoa na kuolewa, maana yake hata kule mbinguni wanakuwa chini ya mamlaka ya mwanaume au ya mwanamke. Mbinguni tunakuwa chini ya mamlaka ya Mungu, Mungu wetu ambayo ni mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize tena jirani yako, umeelewa wewe? Mungu ni mwema. Kingine tunachojifunza katika hadithi hii ya leo ni kwamba tunapoenda kwa Mungu hakuna kuangaikia tena umiliki wa kitu chochote. Ndio maana wamemuuliza sasa, akifika kule mbinguni atakuwa mke wa nani? Maana wote saba walimuoa na akafa bila kuacha mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunaposafiri hapa katika safari yetu ya maisha, tutambue kwamba tunapoelekea kule kuna utakatifu na utimilifu usio na mapambano na kitu chochote kingine, na tujiongezee matumaini. Matendo yetu ya kila siku, mahangaiko yetu ya kila siku yaambatanishwe na Mungu, ili daima tuweze kufika katika utawala wake usio na mwisho. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.